Siku zote ndio mwenye nguvu.
Mwenye pesa siku zote ndio mwenye nguvu. Sisi hatuna hela, ndio maana hatuna haki.
Taharuki imetanda katika mtaa wa Bondeni ndani ya jiji la Arusha mara baada ya nyumba unayoiona hapa nyuma kuvunjwa katika asubuhi ya leo Machi 30 mwaka 2023. Daily News tumefika hapa kufahamu kisa na mkasa na tumezungumza na anayedaiwa kuwa mrithi wa nyumba hii ambaye ni Shafiki Mkindi. Anatanabaisha kisa na mkasa mpaka kilichopelekea yote haya. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital.
Mimi kwa jina naitwa Shafiki Ramadhani Mkindi, ndio msimamizi wa mirathi ya Bakari Mindia niliyeteuliwa na familia. Na kwa kuwa nimekuwa ni msimamizi wa mirathi hii ya Bakari Mindia, tulifanya kesi katika mahakama ya mwanzo Maromboso, tukawa tumeshindwa, tukaenda mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya, Mheshimiwa Msofe akawa amelile shauri, akawa amesema kwamba kuna mirathi nyingine ambayo ilikuwa imetangazwaga, Fatuma alipewaga na mahakama, lakini hajapewa na ukoo. Unaona, baada ya hapo tulikuwa tumeendesha kesi na kesi hiyo mpaka leo iko kwenye hatua ya rufaa na ni rufaa namba 22 ya 2023 iko kwa Mheshimiwa Gwayo. Sasa jana toka tumekuja tumekaa hapo polisi, tuliitwa na OCD, ndio OCD akasema nataka oda ya mahakama itekelezwe kwa haraka sana. Sasa nikamwambia mheshimiwa, oda ya mahakama haiwezi kutekelezwa kwa sababu hatuna oda ya hamna nani yote, court injunction wala nini wala oda ya mahakama imetoka. Maana ni hukumu tu. Nikashangaa wametoka pale asubuhi wamekuja wakaanza kuvunja, hakuna oda ya mahakama wala kitu chochote. Nimetoka sasa hivi kwa mahakama kuu. Nilipotoka mahakama kuu kwenda kumuona Jaji Gwayo imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu jaji alikuwa na nani. Nimezungumza na RCO. RCO akanambia kwa sababu kulikuwa hatujaweka injunction, lakini hata hivi bado tunabidi tuweke injunction. Nimezungumza na OCD. OCD anasema hilo swala aliko upande wa polisi, liko upande wa serikali ya mtaa. Sasa nikashangaa kama swala kama hili liko upande wa serikali ya mtaa, liko upande wa polisi. Hapo hapo wakatokea madalali na kuanza kuvunja. Mimi nilikuwa sipo, ndo nafika sasa hivi nakuta hali ilivyo. Lakini nina hati ya nyumba original na usimamizi wa mirathi original ambao nimeteuliwa na watoto wa marehemu wapatao 18 kwenye kikao cha ukoo. Hii nyumba Fatuma anasema nyumba ni ya kwake. Fatuma ni mjomba wetu, mtoto wa dada.
Naitwa Shabi Juma Bayo. Mi ni mkwe hapa kwenye hii nyumba, na mimi ndo wamekuja wamenikuta. Wamekuja na kasi kubwa na uvutaji mkubwa sana wa bangi, sio kawaida. Wakaanza kuvunja na kuanza kutoa mavitu nje kufanya nini.
Walikuwa wanasema nini na ilikuwa ni muda gani?
Walikuwa wananiambia, ilikuwa ni saa 1:30 asubuhi. Walikuwa wananiambia toka toka mama, toka toka. Nikamwambia mimi siwezi kutoka. Ndo wakaanza kuvunja upande wa uani, wakavunja, nikafunga mlango, nikamwambia subirini kwanza. Nikampigia mume wangu simu. Ndo akaniambia waache waendelee tu kuvunja.
Naitwa Oliver Liza Kisarisho. Kwenye hii nyumba iliyobomolewa mimi nilikuwa ni mpangaji kama mama ntilie. Tumezulumiwa, nyumba imebomolewa pasipo kupewa taarifa, vyombo vyetu vimeharibika huko ndani, hatuoni vyombo, tumenyanyasika, tunaomba serikali tusaidie.
Nini na nini ambacho mmeathirika?
Kwanza kabisa majiko hatuna, cha pili tumenunua vitu, mitaji imepotea, cha tatu hatuna mahali pa kwenda kufanya kazi, hatukupewa taarifa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa huu ambaye ni Ali Kaole anaelezea namna ambavyo utaratibu haukufuata katika uvunjwaji wa nyumba hii.
Kwa majina naitwa Ali Ismail Kaole, ni mwenyekiti wa mtaa Bondeni, kata ya Kati. Jana tulipata mnamo tarehe 29 tulipata taarifa ya kwamba wakala wa kukusanya madeni kama mabroka wa mahakama walikuja na kuleta taarifa kwamba wanataka kuvunja hii nyumba, lakini taarifa hiyo ilikuwa haijakamilika na tukawapa mwongozo kwamba wakakamilishe taarifa na barua tuletee ili sisi tusimamie zoezi, kwa sababu sisi kama ofisi ya mwenyekiti wa mtaa na afisa mtendaji wapo kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama pamoja na kuhakikisha amani ipo ndani ya kata au mtaa. Lakini kwa sababu wao walienda kinyume na makubaliano yetu sisi, leo wamefanya hilo zoezi mapema, lakini tunashukuru Mungu, jeshi la polisi wameingilia kati na kulitekeleza hili swala na kumchukua yule broker ambaye alikuwa anawasimamia hao vijana kwa ajili ya kuvunja.
Sheria inataka kwamba wapeleke taarifa ofisi ya mwenyekiti wa mtaa, wapeleke taarifa ofisi ya afisa mtendaji, wapeleke taarifa kwa OCD, wapeleke taarifa kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya pale wataandikiwa barua ya kutoka kwa katibu tawala ama ofisi ya kutoka kwa katibu tawala ambaye ni chini ya mkuu wa wilaya. Barua ile sasa sisi ndo tutaisimamia katika utekelezaji, lakini wao hawakufanya hivyo. Sisi hatutoe vibali kwa nyumba kuvunjwa ama nini, sisi tunasimamia hukumu ya mahakama kwa mtu aina yoyote yule. Lakini kwa sababu taratibu zao zilikuwa hazijakamilika, wanasema kwamba wana hukumu. Nikawaambia kama mlipeleka barua kwa mkuu wa wilaya, kwa nini sasa mkuu wa wilaya kupitia ofisi yake asiwape barua kwa ajili ya utekelezaji wa hili swala ili awape na ulinzi, kwa sababu mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Zoezi hilo wamelifanya bila kuwa na kiongozi wa aina yoyote wa serikali ya mtaa, yani nikimaanisha kwamba mwenyekiti wa mtaa, afisa mtendaji na kupitia vyombo vya ulinzi na usalama hawakuwepo kabisa hapa. Sisi ndo tumewaita na wametusaidia.
Mpaka tunatamatisha taarifa hii na kuondoka katika eneo hili, wenye nyumba ambao wanaishi hapa wamerudi kurekebisha nyumba hii na maisha yaweze kuendelea, lakini hakuna hatima sahihi ya vyombo vya ulinzi na usalama vilivyotoa kauli yoyote kuhusiana na hatima ya nyumba hii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital.